Leo hii ambacho nimekifanya kwanza ni kuja kukaa nao, kuweza kuwapitisha wadau wetu mbalimbali ndani ya serikali na wadau wetu wengine wa maendeleo nje ya serikali, mashirika ya kimataifa, lakini pia baadhi ya balozi. Tunayo shirika la kimaendeleo la Marekani ambao tunashirikiana nao katika mradi wa tuhifadhi mali asili zetu, na ndio ambao wanafadhili au tunashirikiana katika kusimamia au kuongoa shoroba hizo 7. Mbili tayari serikali tunaendelea kulifanyia kazi, lakini lengo letu leo ilikuwa ni kuwaomba tupate wafadhili zaidi na wadau ambao watakuwa tayari kushirikiana nasi katika kuongoa zile shoroba 11 ili tufikishe idadi ya shoroba 20 kati ya shoroba 41 ambazo tunapanga kuzifanyia kazi. Lakini kubwa ambayo ningependa kulisisitiza na ambayo nimelisisitiza katika hotuba yangu, tutaangalia pia swala zima la mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji. Wote tunajua vijiji vinatakiwa kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuweza kugawanya, kujua ardhi hipi inatumika katika maeneo ya huduma za kijamii kama shule, vituo vya afya, miundombinu, kilimo, maeneo yapi ni ya malisho na mengine kadha wa kadha. Lakini kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi haitoshi. Tunaendelea kuwasisitiza halmashauri zetu za wilaya pamoja na vijiji kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa pamoja na wenzetu wa Wizara ya Ardhi ambao tunashirikiana pamoja vizuri wote kwa pamoja, tuendelee kutoa elimu kwa umma na kwa jamii. Kwanza wajue vijiji gani tayari vimeshaandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi, lakini pili, kulinda sasa yale matumizi yaliyoainishwa katika mipango ya matumizi bora ya ardhi ni vema yakafuatwa. Kwa sababu tunapokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi afu hayafuatwi, tunapokuwa na maeneo ambayo yametengwa kwamba yatumike kama shoroba afu watu wanafanya shughuli nje ya ulinzi wa wanyamapori na hifadhi zetu, inakuwa ni changamoto. Na tumekuwa tukishuhudia matokeo yake, ndio unakuta baadaye mashamba wanyama wanaenda kula mazao, unakuta wengine mashamba yale ilikuwa ni njia zao za mapito za asili, lakini sasa zimebadilishiwa matumizi. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi kwa pamoja kwa kasi kubwa zaidi na wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, Ofisi ya Waziri Mkuu na nyinginezo, ili tuweze kwenda pamoja katika mamlaka za serikali, lakini vile vile na wenzetu wananchi kupitia vijiji vyao. Lakini kubwa tunaendelea pia kuhamasisha kuona ni kwa namna gani yatawekwa mabango makubwa kwenye shoroba zetu ili wananchi pia waweze kufahamu maeneo hayo ni shoroba, waweze kujua mipaka ilivyotengwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kubwa zaidi tuendelee kuwaomba wananchi waweze kufuatilia, waweze kuulizia katika uongozi wa vijiji vyao na maeneo yao wanaoishi, ili waweze kujua yamepangwa kwa ajili ya matumizi gani kabla ya kufanya shughuli zingine za kijamii na za kiuchumi, ili wasije wakajikuta wanafanya shughuli ambazo zitaingiliana na mapito haya ya wanyamapori na baadaye kuleta madhara kwa wananchi, baadaye kuleta madhara katika mazao yetu yaliyolimwa na vitu vingine kutokana na mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori, na haswa pia wanyamapori waharibifu.